Mama wa Mkombozi, tunalia sikia, tunalalamika. Maombi yetu Mama uyasikilize na uyafikishe kwa mwanao Yesu. Maria Mtakatifu, Mama wa Mkombozi, tunalia sikia, tunalalamika. Maombi yetu Mama uyasikilize na uyafikishe kwa mwanao Yesu. Maria taa yetu,
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Nawe umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa wa Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Leo tuko katika mwezi wa Maria, mwezi ambao tunasali rozari. Lakini leo nataka kuzungumzia jambo moja kwamba mama huyu, Mama Maria, ni sababu ya furaha yetu. Ni sababu ya furaha yetu. Sisi kama Wakristo hatutaki kuwa na huzuni, tunataka kuwa na furaha muda wote, kama anavyosema Paulo katika kitabu cha Wafilipi, waraka wa Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4 anasema, furahini siku zote, furahini katika Bwana. Labda tuanze kuona Mama Maria ni mama ambaye anatupa furaha. Kwa nini? Anatupa furaha kwa kutuletea mkombozi ambaye ametukomboa katika dhambi zetu, ametutoa katika control ya shetani. Tuanze kuangalia sababu gani tulipoteza furaha yetu. Tulipoteza furaha yetu pale wazazi wetu wa kwanza walipoasi. Wazazi wetu wa kwanza walipoasi tulipoteza furaha. Tulipoteza furaha ambayo Mungu alikuwa ametuumbia. Na tunayapata hayo kusoma katika kitabu cha Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Sura ya 3 mstari wa 15. Tasoma kama ilivyoandikwa. Anasema, nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke, kati ya uzao wako na uzao wake. Yeye atakiponda kichwa chako, nawe utamuuma kisigino chake. Kisha akamwambia mwanamke, nitakuzidishia uchungu wa kuzaa. Kwa uchungu utazaa watoto, utakuwa na hamu na mmeo, hata hivyo naye atakutawala. Kisha akamwambia huyo mwanamume, kwa kuwa wewe umemsikiliza mkeo, ukala matunda ya mti ambayo nilikuamuru usile, kwa hiyo kwa kosa lako ardhi imelaaniwa, kwa jasho utajipatia humo riziki yako siku zote za maisha yako. Ardhi itakuzalia miiba na magugu, nawe itakubidi kula majani ya shambani. Kwa jasho lako utajipatia chakula mpaka utakaporudi udongoni ulimotwaliwa, kwa maana wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Tumsifu Yesu Kristo. Unaweza kuona hapo, mpendwa mtazamaji, kwamba baada ya wazazi wetu wa kwanza kuasi, ndio tukaanza kukosa furaha, tukaanza magonjwa yakaanza kuingia, tukaanza kukufa. Maana Mungu alituumba kwa uzuri, alituumba kwa furaha, na alikuwa unaona katika kusoma kitabu cha Mwanzo unaona kwamba Adam na Eva walikuwa wanatia story kama tunavyoongea mimi na wewe. Mungu anakuja bustanini, wanaongea vizuri, wanafurahi, walikuwa wana furaha, wanafurahia maisha yao, wanafurahia uhuru wao. Lakini dhambi ilipoingia ile furaha ikatoweka. Tunaona kuna mambo manne ambayo yalitokea baada ya Adamu na Eva kutenda dhambi. Kwanza, jambo la kwanza, unapotenda dhambi unakuwa chini ya control ya shetani. Mara nyingi shetani anakushawishi katika uzuri, lakini kuna ubaya. Unapotenda dhambi unakuwa chini yake. Ukiwa chini yake ni wazi kabisa utakosa raha, utakosa furaha, kwa sababu yeye ni baba wa uongo. Lakini kuna mambo manne ambayo tulipoteza. Jambo la kwanza ambalo tulipoteza tunasema supernatural gift. Supernatural gift ni neema ya kimungu, na hii tunaendelea kupoteza siku zote. Tunaona kwamba tunapopoteza supernatural gift ni kwamba neema ya utakaso. Unapokuwa na neema ya utakaso, unakuwa na Mungu, unakuwa na furaha, unakuwa una amani. Lakini kitu cha pili ambacho tulipoteza ni infused knowledge. Infused knowledge ni kwamba Mungu anapokuumba, mpendwa mtazamaji, anakupa imani. Imani inakusaidia kumjua Mungu, imani inakusaidia kumwamini Mungu, imani inakusaidia kwenda kwa Mungu. Na hapa katika maisha ya ulimwengu huu huwezi kufika kwa Mungu kama huna imani. Kwa hiyo imani ni chombo cha kutusafirisha kwenda mbinguni. Ingawa tutakapofika mbinguni hatutaitumia imani tena. Lakini jambo la pili ni matumaini. Mungu ametuumba tuwe na matumaini, tusiwe na watu kukata tamaa. Wakati mwingine shetani anatukatisha tamaa. Anatukatisha tamaa kwa vipi? Anatukatisha tamaa kwa kuambia kwamba Mungu hayuko na wewe, Mungu amekuacha. Kwa hiyo unakuta shetani ni baba wa kutukatisha tamaa. Lakini tunapopata fadhila za kiimani, za kiteolojia, tunasema imani, matumaini. Tunakuja fadhila tatu ambayo ni mapendo. Unapokuwa na mapendo kama Mama Maria, unakuwa na furaha, kwa sababu mapendo ni furaha. Mapendo ya kweli ni mwanzo wa mbingu. Yaani mtu anapokuwa na mapendo tayari anaanza kuonja vionjo vya mbinguni, kwa sababu mbinguni ni upendo umetawala. Kwa hiyo unapokuwa na upendo tayari unaanza kuonja ile furaha ya mbinguni. Lakini jambo lingine ambalo tulipoteza Ni integrity. Integrity maana yake harmony. Harmony maana yake ni kwamba binadamu ameumbwa na roho, mwili, akili na hisia. Kwa hiyo inatakiwa moyo wako, hisia zako ziweze kumsifu Mungu, kama Mama Maria alikuwa anasema kwamba moyo wangu umtukuza Bwana, roho yangu imeshangilia katika Mwokozi wangu. Lakini baada ya kosa la Adamu na Eva, tunaona kwamba mwili, akili, emotion zinapingana na roho. Hiyo tunayapata katika kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 5 mstari wa waraka kwa Wagalatia. Tunasoma hiyo katika waraka wa Paulo kwa Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17 hadi wa 25. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Anasema Mtume Paulo, maana tamaa za dunia hupingana na matakwa ya Roho, na matakwa ya Roho hupingana na tamaa za kidunia. Mambo haya mawili hayaafikiani. Kwa sababu hiyo hamwezi kufanya yale mnayotaka ninyi wenyewe. Kama mkiongozwa na Roho, basi hamko tena chini ya sheria. Basi matendo ya kidunia yanajulikana: uzinzi, uasherati, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, choyo, mabishano, mafarakano, husuda, ulevi, ulafi na mambo mengine kama hayo. Nawaambieni tena nilivyokwisha sema, watu wanaotenda mambo hayo hawataupata ufalme wa Mungu. Mwisho wa kunukuu. Unaweza kuona kwamba kama anavyosema Paulo, mwili hupingana na roho na roho hupingana na mwili. Kwa hiyo hapa mtu anakosa furaha. Kwa hiyo hakuna harmony. Mtu mtakatifu ana harmony. Mtakatifu yote ana harmony, kwamba hisia zake na moyo wake, kama Mama Maria anasema moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu imeshangilia Mwokozi wangu. Unaona hisia zake, moyo wake vinamtukuza Bwana, vinamshangilia Bwana. Lakini mimi na wewe hisia zetu zinatamani mambo ya kidunia, zinatamani mambo ya ovyo. Hatuna harmony, yani hatuna ile uwiano mzuri kama Mama Maria ambaye alikuwa anamsifu Mungu, ambaye alikuwa yeye muda wote anamwaza Mungu, muda wote anamshukuru Mungu. Lakini jambo lingine ambalo tulipoteza ni kwamba immortality, tukawa tunakufa. Mungu alipotuumba, mpendwa mtazamaji, alituumba tuishi kwa umilele, kwa mwili na kwa roho. Ingawa sasa hivi roho haifi, lakini mwili unakufa. Ila Yesu Kristo ndio amesema kwamba alaye mwili wangu na kunywa damu yangu atamfufua siku ya mwisho. Tunasoma hayo katika Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 54. Kwa hiyo hii miili yetu itakapokufa itafufuliwa wakati Kristo atakapokuja. Lakini kwa nini tunasema Mama Maria sababu ya furaha yetu? Tunaona baada ya wazazi wa kwanza kuasi, wameasi, mama huyu anakuja kutuletea furaha. Wakati malaika anamfuata anamwambia kwamba wewe utakuwa mama wa Mungu, utamzaa Kristo. Anasema ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Kwa hiyo Mama Maria kwa kusema ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena, pale pale furaha yetu ilirudi. Tumsifu Yesu Kristo. Furaha yetu ilirudi, mbingu zilifunguka, kwa sababu mama huyu kwa kusema ndio alifungua milango ya mbingu. Maana yake nini? Maana yake Kristo aliweza kujimwilisha pale pale aliposema ndimi mtumishi wa Bwana, pale pale kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akawa ametungwa mimba kwa kutuzalia mkombozi wa dunia. Na tunaona Mama Maria analeta furaha. Tutaona kwa vipi? Kwa mfano, Mama Maria analeta furaha kwa sababu anakuja na mwanaye. Tunayaona hayo katika kitabu, katika Injili ya Luka, pale Mama Maria alipoenda kumtembelea Elizabeth. Alipoenda kumtembelea Elizabeth, tunasoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 42. Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 42. Akasema kwa sauti kubwa, Elizabeth huyo akasema kwa sauti kubwa, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye utakayemzaa amebarikiwa. Mimi ni nani hata mama wa Bwana wangu afike kwangu? Nakwambia, mara tu niliposikia sauti yako, mtoto mchanga tumboni mwangu aliruka kwa furaha. Heri yako wewe uliyesadiki kwamba yatatimia yale Bwana aliyokuambia. Mwisho wa kunukuu. Unaona, Mama Maria akija kwako anakuja na furaha, kwa sababu anakuja na nani? Na Kristo. Unaona, anamtembelea Elizabeth, Elizabeth anafurahi, anasema kwamba ni na mama wa Bwana wangu. Katika lugha ya Kigiriki Bwana ni Mungu. Hapo ameandika Bwana, lakini Bwana ni Mungu. Kwa hiyo Mama Maria anasema, Elizabeth anamwambia mama wa Mungu wangu amenijia. Na alipokuja kitoto kiko tumboni kikafurahi. Unaona, Mama Maria analeta furaha na mama mwenyewe analeta furaha kwa sababu Mama Maria ana furaha. Wataalamu wa falsafa wanasema kwamba you cannot give what you don't have, yaani huwezi kutoa kitu ambacho huna. Huwezi Kitu ambacho huna. Na Mama Maria ana furaha, ndio maana anatuletea furaha. Tunaona furaha ya Mama Maria katika utenzi wake. Tukisoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 46 hadi wa 56. Anasema Maria akasema,moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi kwa sababu ya Mungu mwokozi wangu. Unaona, roho yake inafurahi kwa kuwa amemwangalia kwa huruma mtumishi wake mnyenyekevu. Hivyo tangu sasa watu wote wataniita mwenye heri, kwa kuwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu amenifanyia makuu. Jina lake ni takatifu, huruma yake kwa watu wanaomcha hudumu kizazi hata kizazi. Amefanya mambo makuu kwa mkono wake, amewatawanya wenye kiburi katika mawazo ya mioyo yao, amewashusha wenye nguvu kutoka viti vyao vya enzi, akawakweza wanyenyekevu. Wenye njaa amewashibisha mema, matajiri ameondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, akikumbuka huruma yake kama alivyowaahidia wazee wetu Abrahamu na uzao wake hata milele. Mwisho wa kunukuu. Unaona kwamba Maria moyo wake unafurahia katika Bwana. Kwa hiyo Maria anakuletea furaha kwa sababu yeye anayo, amepewa na Mungu. Aliyejazwa neema, Mungu alijaza neema. Kwa hiyo tunapokuwa tunasali rozari, unaposali rozari unapata furaha ya kweli. Unapata furaha ya kweli kwa sababu inatoka katika Kristo mwenyewe, furaha ya kweli. Lakini Mama Maria anatuletea furaha katika shughuli zetu za kila siku. Tunaona katika harusi ya Kana watu wamepungukiwa divai. Unajua mambo ya harusi, unakwenda harusini na siku hizi harusi tunachangia. Kwa mfano umechangia 30,000, mwingine amechangia 200,000. Wewe imagine unakwenda harusini alafu umechangia 200,000, hata bia hakuna. Katika harusi bia zimekwisha. Ule mzunguko wa kwanza wa bia haujakufikia, utajisikiaje? Utasikia hasira, utaona kwamba hapa tumetapeliwa. Lakini Mama Maria ni mama ambaye analeta furaha kwa jamii. Tunasoma katika Injili ya nani? Ya Yohana sura ya pili. Soma katika ile Injili ya Yohana sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 10. Tasoma kama ilivyoandikwa. Anasema siku ya tatu kulikuwa na harusi mjini Kana mkoani Galilaya. Mama yake Yesu alikuwapo, naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Divai ilipokwisha, mama yake akamwambia, hawana divai. Yesu akajibu, mama, usiniambie la kufanya, saa yangu bado. Hapo mama yake akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Hapo palikuwa na mitungi 6 ya mawe ambayo kila mmoja uliweza kuchukua kiasi cha madebe mawili au matatu. Ilikuwa imewekwa hapo kufuatana na desturi ya Kiyahudi ya kutawadha. Yesu akawaambia, ijazeni mitungi hiyo maji. Nao wakajaza mpaka juu. Kisha akawaambia, sasa choteni mkampelekee mkuu wa karamu. Mkuu wa karamu alipoona hayo maji, kumbe yalikuwa yamegeuka kuwa divai, yeye hakujua ilikotoka, lakini wale watumishi walichota maji walijua. Mkuu wa karamu akamuita bwana harusi akamwambia, kila mtu huandaa divai nzuri kwanza, hata wakiisha kutosheka, baadaye ile hafifu, lakini wewe umeniwekea divai nzuri mpaka sasa. Mwisho wa kunukuu. Unaona kwamba mziki mzito anasema watoto wa mtaani kwamba divai ilikuwa nzuri mwanzo mpaka mwisho. Kwa unaona furaha katika harusi karudi. Yule bwana harusi hakusikia tena kuaibika au kufedheheka. Watu wakafurahi. Ndipo ambapo Mama Maria anatuletea furaha katika familia yako. Unaweza kuwa mtoto wako amekengeuka, mume wako amekengeuka, jamaa zako amekengeuka. Muombe Mama Maria, atakuletea furaha. Umepungukiwa, una haja ya kusomesha watoto, una pesa ya kula chakula, una pesa ya kumtunza mgonjwa. Muombe Mama Maria kama alivyofanya harusi ya Kana, hata kutindika, hata kujaza, hata kuletea mahitaji. Wewe unaona Mama Maria anakuletea mahitaji, kwa hiyo utabaki na furaha. Kwa hiyo huna sababu ya kuhuzunika. Tunaona kitu kingine ambacho Mzee Simeoni anasema sasa anaweza kufa kifo chema. Unaona, wakati mwingine Mama Maria anatutengenezea mazingira tufe vizuri ili tuweze kufurahia utukufu wa Mungu. Unaona, tunamsoma Mzee Simeoni katika Injili ya Luka. Tunamsoma Mzee Simeoni katika Injili ya Luka sura ya pili mstari wa 28 hadi wa 32. Mstari wa 28 hadi wa 32. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Anasema Simeoni alimpokea mtoto Yesu mikononi mwake huku akimtukuza Mungu akisema, sasa Bwana umetimiza ahadi yako, umruhusu mtumishi wako aende kwa amani, maana kwa macho yangu nimeuona wokovu ulioleta, maana Umeutayarishia uonekane kwa watu wote, mwanga utakaoangazia watu wa mataifa na utukufu wa watu wako Israeli. Mwisho wa kunukuu. Unaona hapa mzee Simeoni anampata Kristo kutoka kwa Mama Maria, amemchukua yule mtoto, anasema mzee Simeoni akampokea mtoto kwa nani? Akampokea mtoto kwa Mama Maria. Baada ya kumpokea mtoto kwa Mama Maria, akasema sasa ninaweza nikafa, sasa ninaweza nikafa kwa sababu nimeuona wokovu ambao mama huyu ametuletea, nimeuona wokovu ambao mama huyu ametuletea. Kwa hiyo mimi na wewe ambao tuko katika dunia ya mahangaiko, tukimpokea mtoto kwa Mama Maria hatutaogopa kifo. Tumsifu Yesu Kristo. Hatutaogopa kifo. Ni aibu kwa Mkristo kuogopa kifo. Kwa nini uogope kifo? Kwa sababu Kristo alishashinda. Tuwe kama mzee Simoni. Mzee Simoni baada ya kumpokea mtoto kwa Mama Maria akasema siogopi kifo tena, tayari naweza nikafa kwa sababu wokovu wa Kristo umo ndani yangu. Na sisi wokovu wa Kristo umo ndani yetu kwa sababu tulibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mtakatifu, amina.
Kwa hiyo tulipobatizwa tulipewa muhuri wa Roho Mtakatifu kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Hatuogopi kifo wala matatizo yoyote kwa sababu Kristo yupo ndani yetu. Lakini tunamwona Mama Maria ni faraja. Alimfariji mwanawe wakati yuko katika mateso makali. Yesu yuko msalabani, alimfariji sana. Tunaona hayo katika Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 26 na kuendelea. Soma katika Injili ya Yohana, mama huyu anamfariji mwanawe kwa sababu Yesu alikuwa ni mwanadamu, alikuwa na uchungu, akipigwa msumari ulikuwa unauma. Usije ukasema kwamba Yesu ni Mungu, kwamba alikuwa asikia maumivu. Hapana, alisikia maumivu na alilia, kwa sababu Yesu alikuwa ni Mungu kweli kwa 100%, alikuwa ni mwanadamu kweli kwa 100%. Kwa hiyo uchungu wa binadamu na Yesu aliusikia, na mama yake alisikia, alikuja kumfariji. Tunasoma katika Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 26 hadi wa 27. Nasoma kama ilivyoandikwa. Anasema Yesu alipomwona mama yake, kwanza alipomwona mama yake tu alifarijika, akamwona mama yuko na mimi. Kwa hiyo Mama Maria yuko na Yesu mpaka wakati wa mateso. Kwa hiyo Yesu anafungua macho, anaona wanafunzi wake hawapo, wamemkimbia. Lakini anafungua macho anapepesa, anamuona mama yake, anafarijika. Na tunaona katika Yesu alipomwona mama yake karibu naye amesimama yule mwanafunzi aliyempenda, akamwambia mama yake, mama, tazama huyu ndiye mwanao. Alafu akamwambia yule mwanafunzi, tazama huyu ndiye mama yako. Na tangu saa ile huyo mwanafunzi alimchukua akae nyumbani mwake. Mwisho wa kunukuu. Unaona Mama Maria yuko na Yesu, anatembea na Yesu. Amebeba msalaba, hakuona aibu, kwa sababu alikuwa mtu mwingine anasema maana Yesu amemzushia, wamesema kwamba amekufuru, anajifanya mwana wa Mungu, lakini mama huyu akawa naye, hakumwacha, alikuwa anamfariji. Mama Yesu anamuona anapata faraja. Lakini baada ya hapo, licha ya kwamba Yesu amefarijiwa, anamwambia mama, umenifariji mimi, mfariji na mwanao, mtazame mwanao. Kwa lugha nyingine, mfariji katika mateso yake, mfariji katika mahangaiko yake. Mimi na wewe ni watoto wa Mama Maria, mimi na wewe ni watoto wa Kristo kwa ubatizo. Unaona kwamba Mama Maria analeta faraja, lakini Mama Maria alikuwa anasaidia mitume, alikuwa na mitume, alikuwa anawafundisha kusali, alikuwa anawatuliza. Tunayasoma hayo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4. Tunaona katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4, tunaona Mama Maria alikuwa na mitume Benet, hakuacha, alikuwa nao Benet hawa mitume wa Kristo. Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 4. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 4. Tasoma kama ilivyoandikwa katika kitabu hiki. Anasema, lakini wengi kati ya wale, Matendo ya Mitume sura ya 4, sorry, Matendo ya Mitume sura ya kwanza, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4. Matendo ya Mitume, sorry, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 4, ambapo tunaona, sorry, nimepotea kidogo hapa. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 14. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 14. Matendo ya Mitume Sura ya kwanza mstari wa 14. Yes, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 14. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 14. Anasema, tusome kama ilivyoandikwa. Hawa wote walikusanyika pamoja kusali pamoja na wanawake kadha wa kadha na Maria mama yake Yesu na ndugu zake. Mwisho wa kunukuu. Tunapokuwa tunamuona Mama Maria anatufundisha kusali. Alikuwa na mitume, kwa hiyo alikuwa nao Bennett, alikuwa anawafariji, anawafundisha kusali wakati wanamsubiri Roho Mtakatifu. Yeye ni mchumba wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaposali na Mama Maria, Roho Mtakatifu anakuwa pamoja nawe. Labda kwa kumalizia, mpendwa mtazamaji, Paulo anatuambia furahini siku zote, furahini katika Bwana. Tena anasema furahini. Tunaisoma katika kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 4, sura ya 4 mstari wa 4 kwamba furahini katika Bwana, tena anasema furahini. Kwa hiyo mtu anaweza kauliza swali akasema, je, mimi katika mateso, katika mahangaiko naweza kuwa na furaha? Ni kweli unaweza kuwa na furaha. Nitakupa mifano miwili au mitatu. Tunamuona Padre Pio. Padre Pio alikuwa ana madonda matano, alikuwa anatoka damu kila siku, lakini siku zote alikuwa ana furaha. Mpendwa mtazamaji, hakuna mtakatifu aliyekuwa na huzuni. Sifa ya kwanza ya utakatifu ni kuwa na amani, licha ya kwamba uko katika mazingira magumu. Ina maana yale mazingira magumu Mama Maria anayafanya kama hewa. Ukitembea utakutana na hewa, huwezi kukimbia mateso. Labda kama mfano mwingine, Mtakatifu Lawrence. Mtakatifu Lawrence alikuwa ni shemasi. Huyu mtakatifu alipokuwa shemasi, siku moja mfalme alimuita akamwambia, nataka unionyeshe hazina ya kanisa. Kwa hiyo mfalme alijua kwamba hazina ya kanisa itakuwa ni mapesa kwenye benki, labda magari, labda nini. Mtakatifu Lawrence akamwambia, nipe siku tatu nitakuletea hazina ya kanisa. Baada ya siku tatu Mtakatifu Lawrence alileta viwete, wagonjwa, vipofu, akamletea mfalme. Mfalme akachukia sana, kwa sababu alitegemea kwamba Mtakatifu Lawrence angeleta pesa, angeleta magari, angeleta majengo, angeleta nini. Lakini Mtakatifu Lawrence akamwambia, hazina ya kanisa ni hawa maskini, hawa wagonjwa, viwete, vipofu. Akasema mimi nitakuchoma. Akamchoma, akamkaanga kwa mafuta. Unaona huyu mtakatifu katika mateso makali amekaangwa ubavu wa kwanza, akacheka. Mtakatifu Lawrence akasema, jamani, huu upande umeiva, naomba mgeuze upande wa pili. Angalia, hiyo ni furaha ambayo anakupa Mama Maria, kwamba katika mateso wewe unafurahi kama Mtakatifu Lawrence. Tunaona mashahidi wa Uganda wako kwenye moto, walikuwa wanaimba nyimbo za utukufu, wako kwenye moto wanaimba nyimbo za utukufu. Kwa hiyo furaha kweli ni furaha isiyotoka, lakini furaha ya kidunia ni kwamba mimi nakuwa napata milioni 10, milioni ngapi, nafurahi, lakini hela zikiisha napata huzuni. Lakini Mama Maria anakupa furaha ambayo uwe na hela usiwe na hela, uwe na mafanikio usiwe na mafanikio, furaha yako iko pale pale, kwa sababu furaha ya Kristo inazidi furaha za kidunia, amani ya Kristo inazidi amani ya kidunia. Kwa hiyo wakati sasa hivi duniani kuna watu wana depression. Kwa mfano, kuna unakuta mwingine anasema mimi mchumba wangu ameniacha, anapata huzuni. Mwingine anakunywa sumu, anajiua. Kwa nini usisali rozari? Unapoona kwamba una uchungu, unapoona kwamba unakata tamaa, sali rozari. Nakuhakikishia baada ya kumaliza rozari hii utaona moyo wako umetulia, utaona amani yako imerudi. Wengine wakitaka furaha wanaenda kwa waganga apate utajiri au apate mke mzuri au apate mume mzuri. Jiulize, yule mganga unakwenda kwenye kijumba chake cha nyasi, wewe unataka utajiri, alafu yeye anakudanganya kwamba atakupa utajiri. Unajidanganya. Kwa hiyo unakuta mganga anakudanganya, hakupi kile unachotakiwa, na hata akikupa anakupa masharti. Atakwambia nakupa nyumba nzuri usilale ndani, nakupa gari nzuri usiendeshe, nakupa nyumba nzuri au mtoto wako awe zezeta. Unaona, ni furaha yenye masharti. Lakini Mama Maria anakupa furaha isiyo na masharti. Just kusali rozari tu atakupa furaha na watu wako na jamaa zako. Na Mama Maria unapokuwa naye analeta furaha nyumbani kwako kama alivyoleta kwa Elizabeth. Alipoenda kwa Elizabeth akamletea furaha. Na huyu mama ni kitisho cha mashetani. Anapokuwepo Mama Maria, shetani hawepo. Anapokuwepo Mama Maria, shetani hayupo. Na Mama Maria akifika kwako anamfukuza shetani kwa sababu ana nuru ya mtakatifu, ana nguvu za Kristo. Yeye ni hekalu la Roho Mtakatifu. Yeye ni tabernakulo ya Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, Kristo mwenzangu, nikuhimize, furaha ya kweli unaipata katika kusali rozari na kwa kuwa na Mama Maria. Nikutakie siku njema. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Sasa na siku zote na milele. Amina.
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Amina. Vivo Christus. Nikutakie furaha njema na siku njema.